Hatimaye ni siku nyingine tena tumejifunza mengi wiki letu hili. Ni mengi ambayo Mungu amesema na sisi kuanzia Jumatano na Ijumaa mpaka leo asubuhi. Bado Mungu ameendelea kutusii sana kuendelea kumtafuta kwa bidii, ameendelea sana kutubembeleza na kutuonesha uzuri wake. Amina. Jumatano alisema na sisi kwa habari ya sumu, ametuonesha jinsi ambavyo sumu inamharibu Mkristo, sumu inamuua mtu aliyeokoka. Amina. Ambavyo sumu ikiingia ndani ya mtu aliyeokoka jinsi anavyoharibika, na hisi tulijifunza na tulielewa. Amina. Lakini Jumatano tulijifunza habari ya kugeuka, si ndivyo? Na wote tulielewa na tuligeuka. Amina. Asubuhi tumejifunza namna ya kutunza roho, namna ya kutunza wokovu. Amina. Tumejifunza jinsi ya kutunza wokovu na tumefundishwa sana kuendelea kutunza wokovu. Amina. Wote si tumeelewa na wote si tupo tayari kutunza wokovu. Amina. Walio tayari kutunza wokovu wanyoshe mikono. Amina. Mchapie Bwana makofi. Basi Mungu anapendezwa sana na wewe kama upo tayari kutunza wokovu. Amina. Siku ya leo tutajifunza neno la Mungu linalosema kuwa itunze sana Edeni yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako itunze sana Edeni yako. Rudia tena, mwambie itunze Edeni yako. Amina. Bwana asifiwe. Tuangalie Edeni ni nini, si ndivyo? Edeni ni eneo maalum lililoandaliwa na Mungu kwa ajili ya mwanadamu, lililo na utoshelevu wa kila kitu. Amina. Edeni ni eneo maalum lililoandaliwa na Mungu kwa ajili ya mwanadamu, lililo na utoshelevu wa kila kitu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndiyo Edeni. Amina. Na sisi tukisema Edeni wote tunaelewa Edeni ni nini? Tunazungumzia tukio lililomhusisha Mungu na mwanadamu katika bustani ya Edeni, tunalielewa, si ndivyo? Amina. Natumaini nikisema Edeni wote mmenielewa. Amina. Kwa Edeni ni eneo maalum alilolitengeneza Mungu kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako. Amina. Sio nilikuwa sawa ni kwa ajili ya aliyepita, lakini hata mimi aliitengeneza kwa ajili yangu. Amina. Amina wapendwa. Amina. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba ni eneo ambalo limehifadhi baraka za mwanadamu. Amina. Ni eneo ambalo limehifadhi baraka za mwanadamu au limehifadhi mahitaji muhimu ya mwanadamu. Haleluya. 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 Amina. Tutaendelea mbele. Kipengele cha pili kinasema kuwa ni tabia ya Mungu anapomuumba mwanadamu. Amina. Ni lazima aandae mazingira yaliyo na utoshelevu. Amina. Ni tabia ya Mungu anapomuumba mwanadamu yoyote. Amina. Lazima amwandalie mazingira. Amina. Kwa hiyo hata mimi nina mazingira tayari nimeshaandaliwa. Mazingira ni yapi? Ni Edeni. Amina. Edeni tumejifunza kuwa ni eneo ambalo lina utoshelevu wa kila kitu. Na ni tabia ya Mungu kuwa anaponiumba mimi Samweli, anaandaa mazingira kwa niaba ya yaliyo na utoshelevu wa kila kitu. Haleluya. Haleluya. Amina. Nani anaamini kwamba hapa alipo ana Edeni yake? Bwana asifiwe. Wengine hawana Edeni. Amina. Pole, mpe pole mtu ambaye hana Edeni. Na sidhani kama huna Edeni, sidhani kama umeumbwa na Mungu, kwa sababu tumejifunza kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ana Edeni yake iliyo na baraka toshelevu kwa ajili ya mahitaji yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye hujatambua vizuri, naomba leo uelewe. Amina. Mungu ameandaa mazingira kabla ya kuja kwako duniani. Aliandaa kwa ajili yako. Haleluya. Aliandaa mazingira kwa ajili yako.
Usiseme mimi sina kipande cha baraka zangu. No, unakosea. Amina. Unamkosea nani? Mungu. Yeye wakati anamuumba mwanadamu, tujifunze kwa Adamu. Ule ndio mfano hai. Yaani ile kitu alionyesha kwamba mwanadamu na Mungu mahusiano yao, au mwanadamu anapokuja duniani huwa maandalizi yake ni haya. Alituonesha mfano kwa baba yetu nani? Adamu. Amina. Jinsi alivyoandaa mazingira, jinsi alivyoandaa kila kitu kilichozaa, kila kitu ambacho ni kizuri, matumizi mazuri, maisha mazuri, amani, furaha, vitu vyote aliviandaa kwa sababu ya nani? Ya Adamu, si ndivyo? Hivyo hivyo hata wewe ukiwa bado tumboni mwa mamako, Mungu anaandaa mazingira kwa ajili yako. Haleluya. Sasa ikiwa huelewi kwamba ninayo mazingira yenye utoshelevu aliyoyaandaa Mungu kwa ajili yangu, huwezi ukazipokea baraka za Mungu, maana huelewi. Amina. Ili uweze kuzipokea lazima uelewe kwamba ninayo Edeni yangu iliyo na utoshelevu wa fedha, dhahabu, furaha, amani. Amina. Haleluya. Haleluya. Maana ukikataa kuwa wewe hauna Edeni, maana unajitoa kwenye mfumo wa Mungu. Amina. Sio Adamu tu aliyeumbiwa nini? Aliyeumbiwa Edeni, ni wote. Amina. Watu wengi tumepotea kwa sababu sisi hatujafinyangwa kama Adamu alivyofinyangwa, si ndivyo? Lakini Mungu alitengeneza mfumo wa kutufinyanga sisi kupitia matumbo ya mama zetu. Amina. Lakini alitumba vile vile kama alivyomuumba Adamu, kwa kusudi lake alijapotea. Amina. Hajawahi kubadilika. Alivyokuja duniani, alivyojidhihirisha duniani, ndivyo bado anatenda kazi kwa mfumo ule ule. Amina. Hajabadilika hata siku moja. Amina. Bado anafanya kazi vile vile. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya. Amina. Sijasikia hivi, umeelewa kwamba una Edeni yako? Amina. Unabidi uelewe, kwa sababu ukielewa hii ndio tiketi ya kwenda kwenye baraka zako. Mwambie jirani yako, ukielewa ni tiketi ya kwenda kwenye baraka zako. Haleluya. Amina. Sasa tuangalie mistari ambayo inatudhihirishia kuwa sisi kweli Mungu ameandaa maeneo maalum kwa ajili yetu, au Mungu aliandaa vitu kwa ajili yetu. Amina. Naomba msomaji apewe maiki mzuri, msomaji wa Biblia atakayesoma. Amina, mpo tayari? Amina. Amina. Basi soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
26.
Amina.
Neno linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amina. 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 Tayari?
Ndio.
Amina. Rudia tena. Naomba tumsikilize kwa makini. Amina. Ukipoteza pointi hapo juu utaondoka kama ulivyokuja. Tumsikilize kwa makini wote.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amina. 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 Hama, nenda Mwanzo 2:8.
Mwanzo 2:8, Biblia inasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Amina. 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 Rudia tena kwa makini.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyu mtu au huyo mtu aliyemfanya.
Amina. Amina. Haya, Luka tena soma mstari wa 16 hapo. Mwanzo hiyo hiyo 16 soma.
Sura ya pili hiyo hiyo mstari wa 16, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Sura ya pili hiyo. Amina. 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 Haleluya. Rudia tena, rudia.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti waweza kula.
Kula. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio mpango mkakati sasa wa Mungu kumuumba mwanadamu. Amina. Tumejifunza kwamba alianza kwanza kukaa chini na kundi lililomzunguka na watendakazi wenzake. Amina. Wakajadili, akatoa hoja. Amina. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki baharini na vitu vyote vilivyopo juu ya nini? Ya dunia. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Baadaye Mungu alipomaliza kuvifanya hivyo vitu, si ndivyo? Tukaona baada ya kuumba dunia akaandaa eneo maalum. Sema eneo maalum. Akaliandaa eneo maalum. Biblia inasema akapanda bustani. Amina. Akapanda bustani hiyo iliyo na utoshelevu wa kila kitu kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Amina. Bwana Mungu alipomaliza kuipanda hiyo bustani, ndipo Mungu akamchukua yule nani? Mwanadamu, si ndivyo? Akamfinyanga mwanadamu, si ndivyo? Alipomfinyanga mwanadamu ndo akamweka lile eneo maalum, si ndivyo? Kwa ajili ya yule mwanadamu lililo na utoshelevu wa kila kitu, na akampa mamlaka ya kuvitumia vyote vilivyomo ndani ya ile bustani. Amina. Lakini zikawepo na sheria nyingine. Lakini yule mtu alipowekwa kwenye ile bustani alifurahi sana, si ndivyo? Tukisoma Biblia, alifurahi, vitu vilikuwa vingi, mambo yalikuwa ni mengi, hakuona kiu, hakuona mashaka, hakuona yani, hakuwaza lolote ambalo ni gumu, hakuona ugumu. Amina. Haleluya. Hawakuona nini? Ugumu. Amina. Kwa vivyo hivyo hata sisi tunavyozaliwa tumboni mwa mama zetu lazima tumeandaliwa kama ambavyo Adamu ameandaliwa. Hata wewe ulipozaliwa tu yapo mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili yako. Amina. Vipo vitu vilitengwa kuwa akija atakula Samweli. Amina. Akija atatawala Samweli eneo hili. Akija atatunza Samweli. Amina. Amina wapendwa. Haleluya. Haleluya. Sasa ikiwa Mungu aliandaa hayo mazingira, kuna sababu ya kukosa? Hakuna haja ya kukosa. Haleluya. Kumbe sasa kwa nini tumekosa? Na kwa nini hatuna? Wakati ipo Edeni iliyoandaliwa kwa ajili yangu. Tunasoma Biblia inatuambia ina utoshelevu wa kila kitu. Amina. Sasa kwa nini huna? Au kwa nini huna amani wakati Mungu aliumba amani toka hujazaliwa? Amani yako aliumba. Kwa nini una furaha wakati Mungu amekuumbia furaha toka hujazaliwa? Amina. Haleluya. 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 Kwa nini huna ndoa iliyo na maisha salama wakati Mungu alikuumbia ndoa toka kabla hujazaliwa na iliandaliwa? Umesha kujiuliza hicho kitu? Bwana asifiwe. Haleluya. Inabidi ukae chini utafakari kwamba ikiwa Mungu alinifanya kwa mfano wake, akanipa nafasi kubwa ya kutawala ulimwengu, akanipa nafasi kubwa ya kuvitawala vitu vingi, inakuwaje sina? Na ni Mungu alijitahidi jamani kuumba vitu vingi sana, vipo vilivyo na utoshelevu kwa wanadamu wote waliopo duniani. Amina. Yaani hata kama tungeongezeka vipi, bado tu vitatutosha. Amina. Haleluya. Lakini sasa kama vipo, kama yaliandaliwa mazingira yaliyo bora, kwa nini sasa unaishi maisha ambayo sio bora? Haleluya. Bwana asifiwe. Jifikirie, kwa nini unaishi maisha ambayo sio bora? Hapa tukikagua mawazo ya kila mmoja hapa, anaishi nje ya mpango wa maisha aliyoyachagua kuishi au wa maisha anayoyatazamia kuishi. Ukweli sio ukweli? Watu tunatamani kuwa mabilionea, amina. Tunatamani kuwa na kipato, lakini tunaishi nje ya vile ambavyo tunatamani. Amina wapendwa, si tunaelewana? Natamani tukitoka hapa tubadilike. Natamani tukitoka hapa tuendee mfumo mpya wa maisha ili liberation tushangaze. Haleluya. Haleluya. Natamani tuelewe ili sisi tusifanane na makanisa yoyote. Makanisa yote duniani sisi ndio tushike namba, kwa sababu tumefanya, tumejitambua. Haleluya.
Haleluya! Jiulize. Fanya research ndani ya moyo wako. Peleleza kuanzia ulipozaliwa, ulipoanza kutafuta maisha, ulipoanza kujua kuwa na mimi ni nafasi yangu ya kuishi duniani na mimi nina mahitaji yangu maalum. Sasa kwa nini unaishi nje ya vile unavyowaza? Wote tunatamani kuwa ni watu fulani. Wote tunatamani kuwa sehemu nzuri. Wote tunatamani kuheshimika. Kwa nini huheshimiki? Wote tunatamani kuwa na ndoa salama. Kwa nini huna ndoa salama? Haleluya. Wote tunatamani kuwa na upako. Kwa nini huna upako? Jiulize, ni vitu hivyo, ni wapi umepelea? Je, Mungu amebadilika? Si yule yule anayetenda kazi jana, leo na hata milele? Ndio yule yule. Amina. Hajabadilika. Sasa kama hajabadilika, kwa nini mimi leo ninaishi maisha ambayo sikuchagua? Sasa ni mimi nijitolee mfano, si ndivyo? Kwa sababu sihubiri hapa kwamba mimi nimekamilika. Hili nalolihubiri na mimi linaanza na mimi kwanza, si ndivyo? Mimi binafsi, yani mawazo yangu, yani jinsi ambavyo natamani kuwa ni mtu mkubwa ambaye nasemwa kama ambavyo Bakhresa anasemwa, ambavyo Mo anasemwa, ambavyo Dangote anazungumziwa. Amina. Natamani sana maisha hayo. Kwa nini sizungumziwi? Kwa nini sisemwi? Ni wapi nimeteleza? Na wakati nikisoma Biblia inanithibitishia kuwa nimeandaliwa kila kitu na nina uhuru wa kufanya jambo lolote ninalolitaka, si ndivyo? Kwa nini sizungumziwi kama ambavyo Dangote anazungumziwa Afrika? Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Lakini kuna swali linauliza kwamba je, Edeni yangu iliyoandaliwa kwa ajili yangu iko wapi? Haleluya wapendwa, muulize jirani yako. Mwambie hivi, Edeni yako iliyoandaliwa kwa ajili yako iko wapi? Kasemaje? Hajui ilipo. Imepotea. Edeni imeyayuka. Amina. Sijui Edeni ndio imepotea au sisi ndio tumepotea. Inawezekana sisi ndio tumepotea. Haleluya! Haleluya! Amina. Hapa jibu linasema kwamba Edeni yako ipo. Mwambie jirani yako, Edeni yako ipo. Haijaharibika, bado ipo. Tunaelewana? Amina. Futa kabisa kichwani mwako kuwa Edeni haipo. Futa kabisa kwamba baraka zako hazipo. Futa kabisa kwamba wewe tumaini la kuishi salama kwenye dunia hii kuwa haipo. Ipo, utaishi salama, utaishi vile unavyotaka. Tunaelewana? Sikia niwaambie wapendwa, si ndivyo? Tusipige makofi kwa kuwa nimeongea neno zuri la kufurahisha. Amina. Tupige makofi kwa kuwa tumejielewa. Nilisikitika sana mchungaji juzi alihubiri yule dada kwa habari ya kugeuka, si ndivyo? Lakini baadaye mchungaji akasimama akatoa challenge akasema, ni nani aliyegeuka kati yenu? Wote. Maana hatukuwa na mhubiri, hatukuwa na Mungu, wote tulikuwa tunafanya mambo yetu. Ni makosa. Kwa hiyo piga makofi kwa kuwa umeelewa. Umejitambua kuwa sasa mimi ni huyu, ninatakiwa kufanya hivi. Amina. Ni kweli, usipige makofi tu kwa ajili ya kunitia moyo mimi niliyesimama hapa. Amina. Piga makofi kwa sababu umeiona fursa ya maisha yako. Amina. Umeelewa kuwa sasa nikitoka kanisani sitabaki kama nilivyo. Nitatembea kifua mbele, nitatembea kwa kujidai, nitatembea kwa kujimwambafai kuwa mimi ndo mimi, nimezitambua siri za maisha yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Amina. Haleluya. Lakini Edeni yetu, mwandishi hapa anasema kwamba Edeni yetu ipo, lakini kwa sasa, kwa wakati huu ina password. Sema ina password.
Nikisema password namaanisha kwamba ina kufuli. Amina. Imefungwa. Haleluya. Imefungwa. Fungua nayo nani? Mungu. Amina. Na wewe ni wa nani? Ni mtoto wa Mungu. Amina. Haki ya funguo unayo hauna? Ili baba akupe funguo ya kufungua hazina la fedha ilipo, si lazima akupe na sheria. Nakupa funguo, fungua, ila chukua shilingi kadhaa, si ndivyo? Hakupi tu funguo uchukue zote. Amina. Hakupi tu funguo ukachezee chezee, lazima akupe funguo, funguo ukafanye vitu ambavyo vinaeleweka. Amina. Edeni ipo lakini ipo kwenye password. Edeni ipo lakini ina ufunguo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Haya tunayojiuliza hapa leo walikuwa wakijiuliza hata wana wa Israeli. Amina. Tuangalie jinsi walivyojiuliza. Walijiuliza wakiwa wapo jangwani, si ndivyo? Walimuuliza sana Musa kwamba umetutoa huku lakini tunateseka, tunakufa njaa na kadhalika, mambo mengi wakalalamika. Amina. Lakini tujifunze kwamba baada ya hapo, baada ya kulalamika, kuna kitu ambacho Musa alinena na Mungu, si ndivyo? Mungu alinena na Musa, si ndivyo? Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa kwanza hadi ule wa 3.
27:1-3.
Amina.
Biblia inasema, Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo.
Amen. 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 Amina.
Mstari wa pili. Na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa,
Amina. Amina. Amina.
ukayatalize matalizo.
Amina.
Mstari wa tatu. Uyaandike maneno yote ya torati hii juu yake, utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako.
Amina. Tusaidie, rudia tena. Jamani, naomba utulivu tuelewe anachokisoma hapo.
Mstari wa kwanza. Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo, na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa, ukayatalize matalizo. Uyaandike maneno yote ya torati hii juu yake, utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tumeelewa eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Musa, si ndivyo? Aliyewakusanya wana wa Israeli. Tukisema wana wa Israeli wote wanajua changamoto waliyokutana nayo, jinsi ambavyo waliteseka, jinsi ambavyo walikuwa na mahusiano na Mungu, si ndivyo? Wote tunaelewa. Lakini tutoke kwenye wana wa Israeli. Wewe mjichukulie kwamba wewe ndio mwana wa Israeli wa leo. Amina. Wewe ndio mwana wa Israeli na maneno hayo Musa anasema na wewe, si ndivyo? Nchi ya ahadi, nchi ya mafanikio yako, Mungu ipo aliyoipanga special kwa ajili yako, si ndivyo? Haleluya. Haleluya. Kwamba ipo nchi ni wewe sasa hapo Mungu Musa anazungumza na wewe kwamba ipo eneo maalum aliyokuandalia Mungu ili uweze kufika juu ya eneo hilo, lazima kuna maneno haya. Amina. Maneno haya ambayo ndiyo ufunguo wa eneo lile. Amina. Haleluya. Ni Musa anawaambia wana wa Israeli. Amina. Ni Mungu anatuambia sisi leo kwamba eneo lipo, Ni salama, lina utoshelevu wa kila kitu, lakini kuna maneno ambayo unabidi uyashike. Manake kuna password nilizo nazo ambazo inabidi nikupe wewe uzikalili. Ukishazikalili ndipo unaweza kuingia juu ya ule mji. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kufuli kwenye Edeni yako, lakini funguo nazo Mungu. Lakini Mungu anawaambia hizi funguo ninaweza nikakupa hata wewe ukaenda kufungua ule mji. Haleluya. Sasa sisi tuwe tayari kuipokea funguo. Amina. Tuwe tayari kuzichukua hizo password tukafungue eneo la baraka letu, la baraka zetu, ili tuweze kuenjoy na nini? Na baraka zetu. Haleluya. Haleluya. Sijui tunaelewana? Haleluya. Nasema kwamba Mungu alisema hivi, alimwambia Musa kwamba eneo nililowaahidi watoto wangu lipo na lipo salama, lina utoshelevu wa kila kitu, lakini sasa lina password, na hizo password nipo tayari kuwapa ikiwa nyinyi mtakubaliana nazo. Haleluya. Haleluya. Umeona sasa hapa sasa ndipo ambapo panampoteza mwanadamu, kwa sababu walio wengi tunatembea hatuzijui password za baraka zetu. Amina. Muulize jirani yako sasa, password za baraka zako unazijua? Sasa tunatembea tu tunamwomba Mungu, lakini kumbe Mungu tunayemwomba ipo hatua ambayo inatakiwa uifanye ili aweze kukufanya vile unavyotaka wewe. Amina. Mungu hakurupuki tu anipe mimi leo magari, anipe nitembelee V8 ya milioni 200, nitachanganyikiwa. Amina. Kwa sababu siko sawa kwenye mfumo wake. Amina. Kwa lazima aweke sheria. Ukikubaliana na sheria, upo tayari kuchuma baraka zako, upo tayari kuingia ndani ya Edeni yako. Haleluya. Huwezi kuingia Edeni tu hivi hivi. Yaani ingekuwa ni hivyo nakwambia dunia nzima watu wote wangeokoka. Ingekuwa tu ni kuokoka na kwenda kufurahia wokovu, kuchukua vitu vyote tu ambavyo Mungu ameviandaa, kila mtu angeokoka. Kwa sababu imagine kuwa tumeokoka sisi wote hapa, ghafla tu wote tuna magari, nani angekataa kuja kanisani? Lazima iwepo sheria kwamba wewe ili upokee baraka za Mungu lazima uwe una hatua, sio akupe leo afu kesho umkatae. Amina. Fedha ina changamoto zake. Fedha wapendwa, ni ngumu. Fedha inaugeuza moyo wa mtu. Kwa sasa Mungu haoni sababu ya kukupa fedha ingali kwamba kimo chako bado kijatulia. Amina. Mungu hawezi kukupa password za maisha yako ukafungua eneo la baraka zako ukafurahia baraka wakati wewe huku hauko sawa. Haleluya. Lazima ukae sawa na Mungu, utembee katika sheria zake zote. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, msinungunike wala msilalamike. Mimi nawakumbuka na ninawajua, lakini wanangu, twende hivi. Kuna password na kuna sheria zake. Si mnataka enjoy? Password zipo, nitawapa. Mkikubaliana nazo mtapokea baraka za kwangu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaona mbali. Anachokikataa ni kwamba anakataa uharibifu ambao ulifanyika katika bustani ya Edeni. Wote na hisi tunasoma kile kitabu, si ndivyo? Katikati ya bustani ya Edeni, Ibrahim, sorry. Adamu wakati anaumbwa na Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Aliwekwa kwenye bustani. Yeye alikuta Edeni yake ipo, si ndivyo? Ghafla tu ilikuwepo, hakuitabikia, si ndivyo? Wala hakuisumbukia. Lakini Mungu pale pale sasa Adamu baadaye Adamu baada ya kufika pale, Adamu hakuwa na yani hakuzingatia maagizo ya Mungu kwa sababu ameviona tu vimekuja. Sasa Mungu anachukia kwamba nikimpa kama nilivyompa Adamu huyu pasipo sheria, kabla hajanijua vizuri, ataanguka, atatenda dhambi, nami nitamwadhibu kwa sababu mimi ni Mungu mwenye haki. Kwa Mungu hataki makosa ajirudie mara mbili. Amina. Hataki makosa ajirudie mara mbili, kwa lazima akupe kwa mikakati maalum. Haleluya. Haleluya. Tuangalie Password ambazo walipewa hawa watu au funguo zinazoweza kufungua baraka za hawa watu walizopewa. Haleluya. Tuangalie funguo waliopewa hawa wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika kwamba wanaziki. Mungu akawaambia, tunaenda na tutafika, kuna baraka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Basi anifungulie kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari ule wa 27. Mstari wa 27, 15 hadi 26. Haraka utasoma. Muda ketu kamekimbia kidogo, tunamalizia sasa hivi.
La Torati
Kumbukumbu la Torati 27, 15, 26.
15 hadi 26.
Amina.
Amen.
Amina.
Biblia inasema, na alaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au kusubu machukizo ya Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Mstari wa 16, na alaniwe azalauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Tuendelee. Aha. Amina.
Mstari wa 17, na alaniwe aondoaye mipaka ya jirani yake, na watu wote waseme amina.
Amina. Amina. Amina.
Mstari wa 18, na alaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina.
Amina. Amina. Amina.
Ule mstari wa 19, na alaniwe apotoaye hukumu na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe, na watu wote waseme amina.
Amina.
Mstari wa 20, na alaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amen.
Amina. Amina.
Mstari wa 21, na alaniwe alalaye na mnyama wa aina yeyote, na watu wote waseme amina. Mstari wa 22, na alaniwe alalaye na umbu lake, binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina.
Amen.
Ule mstari wa 23, na alaniwe alalaye na mkwewe, mamaye mkewe, na watu wote waseme amina.
Amen.
Na alaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Na alaniwe atwaaye ujira wa kumua asiyemkosa, na watu wote waseme amina. Na alaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina.
Amina. Alaaniwe mtu asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya vile ambavyo Mungu ameagiza. Haleluya. Umeona sasa, haya ndiyo wana wa Israeli waliokuwa wakidai password za baraka zao. Amina. Waliokumbana nayo. Amina. Akaanza kuwapa sheria kwamba ili uweze kulisi sehemu yako, ili uweze kufika kwenye ile nchi, kuna sheria hizi. Musa akawapa na akawaambia, kaziandikeni kwenye mawe. Amina. Hizi sheria mtembee nazo kokote mnako kwenda, mkizitii na kuzifuata mtaingia kwenye ile nchi. Amina. Hata leo wewe ukizitii na kuzifuata utaingia kwenye password ya baraka zako. Amina. Hizi ndizo password za baraka zako wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui tunaelewana. Haleluya. Umeona hapa Mungu akawaambia kwamba lazima muyashike haya kwanza, si ndivyo? Mkishayashika ndipo mimi naweza nikawapa vile ambavyo mnahitaji nyinyi. Siwezi nikawapa kabla ya nyinyi hamjayashika kwanza yale ambayo mimi nimeyaweka mbele yenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndipo sasa hapo mimi napotaka kukuambia hivi, ndugu yangu au Kijana mwenzangu, sisi kama vijana, ili tuweze kufanikiwa au ili tuweze kupiga hatua, ili tuweze kupokea, lazima tuzifate sheria hizi. Na sio hizi tu, sheria zote za Biblia. Amina. Biblia ina sheria nyingi zaidi ya hizi, si ndivyo? Biblia ina maagizo mengi zaidi ya haya. Ukiyashika maagizo hayo, ndiyo password ambayo inaweza kukupeleka kupokea baraka zako. Ndiyo password ya bustani yako ya Eden. Amina. Iliyo na utoshelevu wa kila kitu. Amina. Edeni hatuingii tu hivi na kuchukua, lazima kuna hatua, lazima kuna sheria tumezishika na tumezitenda kwa matendo yetu, ndipo tunaweza tukapokea. Amina. Sio tu rahisi namna hiyo eti umekuwa mtu mkubwa. Lazima kuna kitu ambacho inabidi nao ukifanye. Ni sheria ambazo hazitaki gharama ya fedha, si ndivyo? Wala gharama ya nguvu, ni utiifu tu. Amina. Zinahitaji utiifu na unyenyekevu na kukubali. Amina. Sio kwamba ameziweka kwamba tutoe pesa, sio kwamba ameziweka tutoe vitu, no, tunatakiwa kukubali. Amina. Tunatakiwa kutii, tunatakiwa kutembea katika mapenzi ya kimungu. Ukizifuata sheria za Mungu ndipo unapotembea kwenye mapenzi ya kimungu. Huwezi ukawa unatembea kwenye kinyume na mapenzi ya Mungu afu ukasema ninatembea na Mungu. Lazima utii sheria za Mungu, hapo ndipo unakamilisha ile neno linazungumza kwamba ninatembea na Mungu. Amina. Huwezi ukatembea na Mungu uko nje ya sheria zake. Amina. Hizi ndio password. Sheria ya Mungu ndio password. Amri za Mungu alizotuamuru tuzifanye ndio password ya maisha yako. Huwezi ukawa unaenda kinyume na Mungu hapo unategemea kufanikiwa. Vijana mpo? Vijana mnanielewa? Sisi vijana ni kweli tuna changamoto na tunapitia magumu, na ni kweli dunia imebadilika. Inaenda kinyume nyume, si ndivyo? Lakini sasa isiwe sababu ya sisi kumwacha Mungu, isiwe sababu ya sisi kushindwa kuzipokea baraka zetu. Tusipoteze muda kwa kufanya mambo ya ovyo. Amina. Kwa sababu kutotii sheria za Mungu au dhambi inachelewesha baraka. Amina. Ukitenda, inawezekana Mungu amenikusudia mimi anibariki leo, nitakapodondoka, si ndivyo? Maanake Mungu atasogeza tena baraka mbele. Atakaponiambia tu wewe hujajitambua, mpaka utakapojitambua ndipo utakapopokea. Amina. Tujitambue vijana, haleluya. Tujitambue vijana wazuri, haleluya. Tujitambue ili tuweze kuulisi ufalme wa Mungu vizuri na vitu vyote vya duniani tuweze kuenjoy navyo. Haleluya, amina. Kuna raha ukipata fedha, kuna raha ukifanikiwa, amina. Kuna raha ukiwa na mahitaji yako toshelevu kwenye maisha yako, amina. Lakini tukiwa hatuna, kuna huzuni na hatuwezi tukampendeza Mungu. Dunia inahitaji uwe na kipato. Amina. Na sisi tushajitoa kwa Mungu, sasa tumekubali kwamba baraka zetu zinatokana na Mungu. Asili ya baraka zetu ni Mungu, si ndivyo? Ili tuweze kupokea baraka lazima kwanza tukubaliane na Mungu ndipo tupewe. Sasa wewe uliyetangaza kwamba mimi nitamtumaini Mungu kwa kila jambo, ishi vizuri na Mungu. Haleluya. Mimi niliyesema Mungu ndiye atakayenilisha, ndiye atakayenivisha, nijitahidi sana kutunza yale anayoniagiza, yawe ndio ufunguo wa baraka zangu. Haleluya. Maana Mungu hajaacha tu baraka zetu zieleelee, ameficha. Ameficha si kwa faida yake, ni kwa faida yetu sisi. Ameficha ili kwamba nitakapoingia pale nizipokee baraka, bado hata yeye nimpendeze. Sio nipokee baraka afu kesho ni Mungu anihukumu. Amina. Ni ngumu sana Mungu kukupa baraka leo duniani ufurahi, afu mbinguni akupigie kiberiti. Hawezi kufanya kosa kama hilo. Kama umekosa hapo utakosa tu, bora ukose ili mbinguni uende. Amina. Haleluya. Bora ukose mbinguni ufanyeje? Uingie. Mungu anachunguza mioyo na mioyo yetu inapimwa kwa mizani. Hakika moyo wako umepimwa, tabia na matendo yako yamepimwa, unapokea mshahara wa matendo yako. Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Hivi tunavyoishi usilaumu. Ukitaka kuishi zaidi ya hapo, mgeukie Mungu, mfuate. Tunaelewana? Bwana Yesu, tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Tuelewane wapendwa, amina, ili tuweze kwenda sawa sawa na mapenzi ya kimungu. Haleluya. Naomba unisomee hapo, tuangalie password hizi Tuangalie baraka ambazo Mungu ametuandalia sasa. Nisomee hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 7.
28 1 hadi 7.
Amen.
Biblia inasema mstari ule wa kwanza.
Amen.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen. Amina. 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 Amina.
Mstari wa pili.
Amina.
Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amina. Amina. Amina.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Amina. Amina.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Amina.
Mstari wa 5.
Amina.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Amina.
Mstari wa 6.
Amina.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Amina.
Mstari wa 7 na wa mwisho.
Amina.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Amina. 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 Haleluya.
Amen.
Mmeziona sasa baraka baada ya kuyatii mapenzi ya kimungu, baada ya kufanikiwa kuitunza password yako. Amina. Umeziona baraka hizo? Mungu anakuambia utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Litabarikiwa kapu la unga yani litabarikiwa sehemu, yani tunaweza tukasema ni sitoo ya chakula, si ndivyo? Itabarikiwa, utabarikiwa mifugo, utabarikiwa mjini, vingi vingi vingi, amesema. Amina. Baada ya kufanyeje? Baada ya kubahatika kuyatunza mapenzi yake, au baada ya kubahatika kutembea sawa sawa na password alizokupa wewe au na maagizo aliyokuagiza. Haleluya. Ndipo utakapopokea, la sivyo utabaki kama ulivyo. Mwambie jirani, usipotii utabaki kama ulivyo. Maana Biblia inasema kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamia, hamtapokea chochote. Kwa maana hiyo nasema usipokubali kugeuka, usipokubali kutembea na Mungu, utaona wakila lakini hautakula, utaona wakinywa wewe hautakunywa, utaona wakivaa hautavaa, utaona wakiendesha magari wewe hautaendesha. Haleluya! Kwa hiyo inabidi tubadilike ili na sisi tuweze kutembea na waliozipokea baraka za Mungu, na sisi tuweze kuitwa wabarikiwa. Amina. Haleluya. Tunaelewana? Tumekubaliana kwamba kuanzia leo tumejitambua, tumeelewa kuwa yapo maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Tumeelewa ya kuwa iko sehemu ambayo imeandaliwa, ina utoshelevu wa kila kitu, lakini ziko sheria. Tumekubaliana kuwa tutazitii sheria ili tuweze kupokea baraka. Tumekubaliana kanisa, tumekubaliana.